Firdaus TV,
Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
الله الله إله الخلق يا الله، الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد. الله الله إله الخلق يا الله، الله.
Ikwiriri kama tulivyokuwa tunaongea jana. Kwa hiyo kile ambacho yeye amekuja nacho nafikiri kitapokelewa kwako wewe, kitakabidhiwa, na baada ya hapo tutaomba utupe utaratibu wa kwenda kuwaona ndugu zetu wale ambao wapo kwenye yale makambi, walau akawafanzie dua Mwenyezi Mungu azitulize nyoyo zao, kwa sababu majambo haya yanapotokea wanaathirika kihali, lakini pia hata kiakili. Kuna wakati mtu akili yake inafika mwisho, lakini wakipata dua, wakipata maombi kwa imani zao au imani zao tofauti zitakavyokuwa, basi nyoyo zao zile zinakwenda kuwa na amani na zinaamini kwamba haya ni majambo ambayo Mwenyezi Mungu anayaleta kwetu waja na yatapita na ana tena tatizo. Kwa hiyo ulisema utambulisho, mimi sasa naomba sasa nisitambulishe, nimkabidhi mwenyekiti wa kata amkabidhishe shehe na kutambulisha mimi mwenyekiti wa kata, yeye aendeleze na itifaki zingine kiutaratibu. Naomba mwenyekiti, karibu.
Asante sana ndugu afisa taafa, kama ulivyotambulishwa mara ya kwanza, huu msafara wa Firdaus Dua Center wamekuja kuwakimbilia ndugu zetu waliopata maafa. Hii si mara ya kwanza, itakuwa ni mara ya pili, lakini nimepewa nafasi moja tu ya utambulisho. Katika Firdaus Dua Center kuna mlezi wa kile kituo, yeye ndio anafahamu itifaki na kuaje, yeye atafanya utambulisho wa wale wa kituo cha Firdaus Dua Center. Sheikh Pengo, karibu sana.
الله الله إله الخلق يا الله، الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد. الله الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد. بالمصطفى يا ذا الجلال يا الله، سهل مرادنا واقسم قلوبنا وقربنا إليك قربة لنا، حضرات رباني من شؤونك. الله الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه.
Mimi naitwa kwa jina maarufu Ali Abdurrahmani Muki au Sheikh Pengo, ndio mlezi wa kituo cha Firdaus Dua. Msafara wangu huu wa kuja huku ukiongozwa na Sheikh Firdaus Al-Qadiri, ndio huyu bwana hapa. Msafara huu haukuacha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Mwandege Sheikh Kiluki yupo hapo, haukumwacha mwenyekiti wa baraza la wazee la wilaya ya Mkuranga tunaye, ndo huyu hapa bibi. Haukumwacha Sheikh Umari wa Almadrasati Sheikh Khairati, haikumwacha mzee wetu huyu mzee Darweshi tumeshamisha pale kituoni, tunaye hapo pia. Hatukumwacha meneja wetu Sheikh Hassan wa bwana Kamilagwa yupo pia. Hatukuacha Alhabibi Sheikh Fumau, huyu bwana mtu maarufu sana, mtu wa Yanga Afrika huyu, mtu maarufu pale. Hatukumwacha kuna bwana Tupac huyu miongoni mwa walinzi wa Sheikh Firdausi, na hatukumwacha bwana nani hapa Sheikh Gamba, mlinzi mmoja wa walinzi. Tumepatana na sekretari wetu wa Sheikh yuko hapa, madereva wetu yuko hapa Sheikh Anwari, yuko Sheikh Mongia, yupo Sheikh Sheikh Hussein na wengine kadhalika. Tunao watu wa media wa Mtoro TV, Nyundo na Firdaus TV yenyewe. Kwa hiyo hawa pia tunaye Sheikh wangu hapo Huyu mtu wa Chama cha Mapinduzi wa vijana mkoa, kwa tunaye hapa inshallah. Msafara wetu huu ndio umefanya safari hii ya kuja kutembelea maeneo haya kwa ajili ya kuwafariji ndugu zetu wa wilaya ya Rufiji mpaka Muhoro, pia kuleta chochote ambacho tulichokipata kwa ajili ya sadaka zetu, ili Mwenyezi Mungu na wao zetu wapate angalau kuwasaidia. Kwa hiyo ndio safari wetu inshallah. Asalamu alaykum wa barakatuh.
Karibuni, na mimi ninaitwa Emi Rajabu Mwaura, ni afisa tarafa wa tarafa hii ya Ikwiriri. Kwa hiyo kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Rufiji nawakaribisha na nawashukuru sana. Tupo tayari kupokea mzigo. Baada ya kupokea tutaweka hapa, tutafanya taratibu za kushukuru na kuongea kwa chochote ambacho mmekileta. After hapo tutapata nafasi ya kwenda kwenye kambi kuwaona hao wenzetu. Kwa sasa hivi tuko tayari kupokea.
الله الله إله الخلق يا الله، الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
بالمصطفى يا ذا الجلال يا الله، سهل مرادنا واقسم قلوبنا، وقربنا إليك قربة لنا، بحضرة رباني من شؤونك. الله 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 إله الخلق يا الله، الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
بالمصطفى يا ذا الجلال يا الله، سهل مراد الله الله إله الخلق يا الله، الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
بالمصطفى يا ذا الجلال يا الله، سهل مرادنا واقسم قلوبنا، وقربنا إليك قربة لنا، بحضرة رباني من شؤونك.
الله الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد،
سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه
سهل مرادنا بجاه أحمد،
سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه.
Mwakilishi wa mkuu wa wilaya ameshapokea kwa niaba ya mkuu wa wilaya. Neno lako sasa katika makabidhiano haya.
Taban, alhamdulillah rabbil alamin, summa salatu wassalam ala ashrafil anbiya al mursalin habibina Muhammad watibul qulubu dawahia labsalik ya rabbil alamin. Ndugu zangu katika iman, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Wallahi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia kwanza safari yetu kutoka mbali huko tutokako katika ardhi ya Kongowe Kipala mpakani mpaka kufika hapa katika ardhi ya Rufiji hapa. Wallahi imefarijika sana. Lengo na makusudio la kuja hapa ni kuleta kichache. Mara ya kwanza shekhe wa mkoa wa Pwani, Shekhe Hamisi Mtupa, Mwenyezi Mungu amhifadhi, alikuja na vijana wangu wa media yangu ya Firdaus TV, wakaleta baadhi ya tasadaka Ambazo walijaliwa na mimi pale Zawiani nikajaribu kusapoti kwa namna moja au namna nyingine. Zilivyokuja zile video nikawa nazitizama nazipitia clip moja baada ya moja, wallahi nikaona kwamba kuna umuhimu na mimi ukuhitajiwa kuweza kuja japo kutia baraka. Jua sisi watu wa Mwenyezi Mungu tuna akhwas maalum ambapo tunakwenda kutia baraka zetu. Kwa nami nikapanga hii safari, watu wa namna moja na namna nyingine walio support, mashallah, Allah subhanahu wa ta'ala walipe jamaatul khair. Kasema tuje, mashallah, nimekabidhi hapa, tuko na nguo nzuri kabisa safi, nyingine ni mpya, ila kwa usafiri tumeziweka humu kwenye viroba, ni nguo nyingi sana, walillahi alhamdulillah. Beba nguo, lakini pia tumebeba chakula hapa mashallah, lakini pia tumebeba vitabu. Hivi vitabu ni kwa ajili ya dini ya Kiislamu, anakusudia misahafu pamoja na madaris. Kwa hiyo biaunillahi tabarak wa taala, tunajua katika mafuriko hii mtihani ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwatihani, na Mwenyezi Mungu anapotoa mitihani anatupima kama anavyosema tabarakalladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yeye Allah jalla fi'ula ndiye aliyetakasika, anatuletea mitihani, anatupima hivi hawa watashukuru au watakufuru. Na mashallah, ni pia nichukue fursa hii ya kuendelea kuwapongeza Watanzania wenzangu, Jamaatul Khair, kila aliyojitolea msaada wake kuweza kuleta hapa pasi na kubagua dini, kabila, taifa. Na huu ndio uzalendo wa ukweli. Mwenyezi Mungu aendelee kutufungamanisha Watanzania, na hizi ndizo mila na desturi walizokulia wazee wetu na alivyotuachia baba yetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Naona taifa liko safi kabisa, salama. Watu nimeshuhudia clip mbalimbali, watumishi wa Mungu, mashehe mbalimbali, viongozi mbalimbali wa kiserikali kuweza kuja kusapoti kila aliyotoa. Mimi namwombea Mwenyezi Mungu ampe badala, na taasisi zote ambazo zimesapoti sala hili, Mwenyezi Mungu akawape kibali cha kuendelea kufanya makubwa zaidi ya haya, kuendelea kushikana katika shida na katika raha. Pia nimshukuru mkuu wa wilaya hii, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, ambaye ilibidi tuko naye lakini mwakilishi wake tuko naye. Nadhani salamu hizi zitamfikia. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri kwa ukarimu wake. Hii ni surprise nzuri ya mapokezi. Kuja hivi hatukutaraji kwamba tutakuta watu na tutapata mapokezi. Inshallah tumepata mapokezi ambao ni mazuri, mnaotutizama kupitia media hizi na ambao mtakaotusikiliza kwenye kipindi cha radio ya Firdausi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri. Wallahi ni furaha niliyokuwa nayo, nikisema niendelee kusema nitakuwa ni mwenye kukosea. Msafara ambao nimeongozana nao tayari mashallah ushatambulishwa. Mashallah mwenyekiti wa vijana mkoa wa Pwani, katibu wa masa mkoa wa Pwani, lakini na mwenyekiti ambaye tuko naye bega kwa bega, Bwana Hemedi Kiruke ambaye ni mwenyekiti wa kata ya Mwandege, lakini kipenzi changu rafiki yangu hapa Fumao Mshairi, Allahu Akbar, kijana hata naye atafanya jambo hapa bionillahi tabaraka wa taala, lakini mdir wa Almadrasatul Khairia, lakini mama yetu wa jumuiya ya wazazi pale katika ardhi ya Mkuranga mkoa wa Pwani, mashallah wilaya ya Mkuranga, lakini mzee wetu hapa Alhabibi mzee Pengo mashallah, na hawa ni watu wa huku huku Pwani, sisi ni watu wa bara huko. Kwa hiyo tumekuja pia na wenyeji wetu, najua Kambale hapa atapatikana mzee Pengo bioni lahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo sio msemaji sana, narejesha kipaza sauti hiki kwako inshallah, dada yangu mama yangu bioni lahi tabaraka wa taala, karibu.
Naam, tayari Sheikh ameshatoa tamko la kukabidhi, labda kwa upande wako inawezekana ukatuambia turudi navyo.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye amewaweza kuwafikisha hapa Rufiji salama, lakini pia ametufanya sisi hapa tuwe salama pamoja na matatizo yaliyotukuta, lakini mmetukuta tukiwa salama. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini natoa shukrani zangu kwa Sheikh Sharif Firdaus na msafara wako wote pamoja na kituo cha Firdaus Dua Center kwa kuguswa kuja kutushika mkono katika matatizo yaliyotukuta wilayani Rufiji. Tunakushukuru sana na Mwenyezi Mungu akuzidishie wewe na kituo chako pale mlipopunguza.
Amin. Amin.
Kama tunavyofahamu, matatizo hayagongi hodi, matatizo yanamkuta mtu pahala asipotarajia. Kwa hiyo kama anatokea mtu ama taasisi inakushika mkono, basi inakuwa ni ibada kubwa sana.
Kabisa.
Sisi tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwapa huo moyo wa kutuona Na sisi tunafaa kusitiriwa katika kipindi hichi. Lakini pia nashukuru jitihada za Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wetu Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, kupitia wao wameweza kufanya taasisi nyingi sana zimepata taarifa mapema. Tunashukuru vyombo vya habari, tumeweza kuonekana na sisi wana Rufiji si haba, mnatushika mkono, sisi tunawashukuru sana. Kwa hiyo tumepokea hapa nguo, chakula kwa ajili ya watu waliokutwa na matatizo hayo. Sisi kama uongozi tunafanya usimamizi mzuri. Chakula, nguo na vyote ambavyo tunapokea vitawafikia walengwa kwa ufasaha au kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo yani chakula na msaada wote utaenda moja kwa moja kwa walengwa ama waathirika wa haya maafa ya mafuriko. Kwa hiyo nawashukuru sana wote mliotia mkono katika safari ya Sheikh Sharif Firdaus katika mchango huu alioleta, wote kwa pamoja, kwa ujumla wenu, siwezi kutaja mmoja mmoja. Basi inshallah Mwenyezi Mungu awajalie.
Na mtazamaji, kama hivi ambavyo umeona, mara tu baada ya makabidhiano haya, mwakilishi akiwa amemwakilisha mkuu wa wilaya, leo tumemfanyia surprise. Ulikuwa unamuona kwenye mitandao, Fumau mshairi, Fumau mshairi. Tu yuko nyuma yako hapo. Hebu Fumau usogea mbele kidogo. Huyu bwana ana kawaida moja, huwa akiangalia majambo kama haya, anapoguswa na jambo ama anapovutiwa na jambo, basi hulipatia mistari pale pale. Fumau, tuko Rufiji huku. Hili janga la mafuriko ambalo limewakuta ndugu zetu, kama ambavyo unamuona mheshimiwa mkuu wa wilaya Makini Mwite hivi amemwakilisha, amepokea hii, na labda kwa upande wako mistari miwili mitatu ya ndugu zetu hawa ambao wamepatwa na haya, faraja itoke mdomoni mwako.
Inshallah, naamini kupitia Firdaus TV Nyundo na Mtoro watazisikia.
Mtoro, Sawa.
Sio hapo kwenye mitandao na sisi tutaenda inshallah.
hapa kidogo kwanza, wacha kidogo
Imekukuta mitihani wala usifadhaike, ni mipango ya Manani hupanga kwa waja wake. Subira weka moyoni, haya yana mwisho wake. Matatizo matatizo yanakuja na kupita, hayajakuanza wewe katika hii dunia. Shida hazina mwenyewe, yeyote zinamjia. Unachotakiwa wewe subira nyingi na dua. Matatizo matatizo yanakuja na kupita, usije kata tamaa kisa una hali ngumu, ikafikia hatua Mungu ukamlaumu.
Yallah. Mashallah.
Unapaswa kutambua shida sio za kudumu.
Tajibu.
Matatizo matatizo yanakuja Yalimkuta Ayubu mjumbe wake Jalia, Maradhi yalimsibu mali zikampotea, akamuomba Wahabu subira ikamkaa.
na kupita. Allah. Mashallah.
Matatizo matatizo yanakuja basi ziondoshe wasi, ikaribishe amani.
na kupita,
Allah.
Kwenye zito kuna jepesi, kashasema Rahmani.
Allah yallah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna ma'al usri yusra.
Ya salam.
Jazakallah.
Mama Samia bwana.
Umemwona Fumau?
Hilo.
Mama Samia kidogo.
Hongera Mama Samia, kazi na iendelee. Mama, tunakupongeza kwa wako uchapa kazi, miradi waendeleza ya wako mtangulizi, na tumuunge mkono rais wetu Samia, tuwe naye jino kwa jino, sote ni wa Tanzania.
Allah ya Allah.
Hili la wote pambano, nchi yetu kuinua. Hongera Mama Samia, kazi na iendelee, zidi kupiga mwingi Mama Samia Hasani, wanaopinga si wengi, hao hawakosekani. Unafanya mambo mengi wajitia hawaoni. Hongera Mama Samia, kazi na iendelee. Makubwa anayoyafanya Sote tunashuhudia na mama mitano tena, kura zote tutampatia. Amina.
Umemsikia Fumao?
Nimemsikia.
Ukwahi kumuona hivi kwenye uso kwa macho? Lakini kwenye mitandao
sana namuona.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mtazamaji wa Nyundo TV, mtazamaji wa Mtoro TV, hani kwa uchache tu ambayo mara tu baada ya kufika hapa tumepokelewa hivi, lakini sisi tunaendeshwa kwa misingi ya dua, kituo chetu hiki cha dua. Vyema tu mara tu baada ya kuwa tumefika hapa tayari zimekabidhiwa na mizigo imepokelewa yote ambayo tumejaliwa kuja nayo. Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri ameongea mengi, amewashukuru sana waliosapoti hili jambo mpaka tumeweza kufika hapa. Basi vyema tufunge kwa kupeleka maombi yetu haya kwa Mwenyezi Mungu. Mzee wetu Sheikh Ali Abrahman Muki, mzee Pengo tumezoea kumuita hivyo, wengine wanamuita babu, wengine wanamuita baba. Basi walau kwa uchache dua.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhaban dain wa adhabal qabr wa adhabal qiyamah. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i wal amwat ya qadi al hajat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Inshallah tufanye ikhlasi moja kwa ajili ya kuwafariji.
Na mtazamaji, kama hivyo ambavyo unaendelea kuangalia, Dr. Sheikh Sharif ameomba tufanye walau ikhlas moja kwa ajili ya kupata faraja sisi na wenzetu ambao pia wamepata maafa haya. Kwa hiyo ni kuombea amani mkoa wote wa Pwani, nchi yote ya Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye naye anaiongoza nchi hii vyema kama ambavyo amezungumza mitano tena endelee. Ni ikhlasi moja ambayo sasa inafuata. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Huwallahu
ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Allahumma ya hayyu ya qayyum, Allahumma ya dhal jalal wal ikram, Allahumma ya badi'us samawati wal ardi ya Allah, Allahumma ya khaliqul makhluqat ya Allah, bi'izzatika ya Allah wa jalalika ya Allah, ya farij alhammi wa ya kashif alami farijna ya Allah. Ee Mwenyezi Mungu, kwa baraka zako na utukufu wako, kuomba uitie nuru ardhi hii ya Rufiji ya Allah, na kuomba uinawirishe ardhi hii ya Rufiji. Mwenyezi Mungu, tunakuomba utuepushie na maradhi, tuepushie na mitihani, tuepushie na hasadi na husda. Ya Rabbi, tunakuomba wape faraja wote waliokumbwa na mafuriko. Ya Rabbi, nakuomba wafanyie sahala katika vile walivyovipoteza. Hakika wewe Rabbi unatoa mitihani ili utujaribu. Ya Mwenyezi Mungu, tunakuomba wale ambao bado wanakumbuka mali zao wape subra, wakiwajue kwamba mitihani wewe ndio unaitoa na wewe ndio unaondoa. Mwenyezi Mungu, na waziombea taasisi zote zinazosupport zinazoendelea kuwafariji ndugu zetu hawa. Mwenyezi Mungu azidishie pale walipotoa. Ee Mwenyezi Mungu, ibariki nchi yetu ya Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu, tubariki wa Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu, mbariki rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, umkinge na kila aina ya shari, umkinge na kila aina ya husda. Ya Rabbi, nakuomba asiyoyaona mazuri anayoyafanya Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu tunakuomba afungue macho aweze kuyaona. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba turejeshe majumbani kwetu kwa salama na amani, tuepushie ajali mbalimbali za barabarani zilizokithiri. Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe kibali chako endelee kutusimamia. Mwenyezi Mungu ajalie viongozi wa wilaya hii, viongozi wa mkoa huu, viongozi wa wenyekiti, watendaji, wajumbe, mkuu wa wilaya pamoja na jopo lake, mkuu wa mkoa pamoja na jopo lake. Mwenyezi Mungu, na vyombo vyetu vya usafiri hivi ambavyo tunaviendesha tunavikabidhi kwako wewe, uvilinde na ajali, tukinge na ajali. Baada ya kutelemsha mikono yetu chini, dua yetu ikawe ni mustajaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.
سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
بالمصطفى يا ذا الجلال يا الله، سهل مرادنا واغفر قلوبنا وقربنا إليك قربة لنا بحضرة رباني من شؤونك.
الله الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله. سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد،
سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا.
بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه
مرادنا بجاه أحمد،
مرادنا بجاه أحمد،
سهل مرادنا بجاه
الله الله إله الخلق يا الله، الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
بالمصطفى يا ذا الجلال يا الله، سهل مرادنا واقسم قلوبنا وقربنا إليك قربة لنا، بحضرة رباني من شؤونك.
الله الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد،
سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه
مرادنا بجاه أحمد،
مرادنا بجاه أحمد،
سهل مرادنا بجاه
الله الله إله الخلق يا الله، الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
بالمصطفى يا ذا الجلال يا الله، سهل مرادنا واقسم قلوبنا وقربنا إليك قربة لنا، بحضرة رباني من شؤونك.
الله الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد،
سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه
مرادنا بجاه أحمد،
مرادنا بجاه أحمد،
سهل مرادنا بجاه
الله الله إله الخلق يا الله، الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
بالمصطفى يا ذا الجلال يا الله، سهل مرادنا واقسم قلوبنا وقربنا إليك قربة لنا، بحضرة رباني من شؤونك.
الله الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد،
سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل الله الله إله الخلق يا الله، الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه
أحمد بالمصطفى يا ذا الجلال يا الله، سهل مرادنا واكشف كربنا وقربنا إليك قربة لنا بحضرة رباني من شؤونك.
الله الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد،
سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه
سهل مرادنا بجاه أحمد،
مرادنا بجاه أحمد،
سهل مرادنا بجاه
الله الله إله الخلق يا الله، الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد،
بالمصطفى يا ذا الجلال يا الله، سهل مرادنا واكشف كربنا وقربنا إليك
قربة لنا
بحضرة رباني من شؤونك.
الله الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد،
سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه
سهل مرادنا بجاه أحمد،
مرادنا بجاه أحمد،
سهل مرادنا بجاه
الله الله إله الخلق يا الله، الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد،
بالمصطفى يا ذا الجلال يا الله، سهل مرادنا واكشف كربنا وقربنا
إليك قربة لنا
بحضرة رباني من شؤونك.
الله الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد،
سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه
سهل مرادنا بجاه أحمد،
مرادنا بجاه أحمد،
سهل مرادنا بجاه
الله الله إله الخلق يا الله، الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد،
بالمصطفى يا ذا الجلال يا الله، سهل مرادنا واكشف كربنا وقربنا
إليك قربة لنا
بحضرة رباني من
Leo tumepokea wageni ambao wanatoka Firdaus Dua Center wakiwa wameongozana na Sheikh Sharif Firdaus pamoja na msafara wake wote. Nadhani Kwa moja moja siwezi kuwataja, ila watapata nafasi na wenyewe ya kujieleza. Msafara huu leo tumepokea, tunashukuru Mungu ametuletea msaada kwa nyinyi ambao ni walengwa wa mafuriko. Tumepata chakula lakini pia na nguo za kutosha tumepokea, tunashukuru sana, na kama ilivyo kawaida taratibu zitafanyika ili ziweze kuwafikia huku. Kwa hiyo kwa uchache huo ambao wa nafasi walioipata, tumeona ni vizuri pia na wenyewe wamewiwa waje huku pia wawaone na nyinyi ndugu zetu, walau kuwatia moyo na kuwatia nguvu katika kipindi hiki kigumu. Kuta serikali, naomba tu mtambue kwamba serikali iko pamoja na nyinyi, na ndio maana kila siku tunavyokadi tunavyopata na nyinyi tunakuja tunawarejeshea ndugu zetu. Kwa hiyo nimkaribishe Sheikh Sharif Firdausi aweze kujitambulisha, lakini pia wengine watajitambulisha, lakini kuweza kuusalimia huu umma ambao tuko nao hapa, ambao ndio ndugu zetu waliopata haya maadhia. Jamani,
Asalamu alaikum. Kabla ya kumkaribisha Sheikh Firdausi naanza kuzungumza mimi. Mimi kijana wenu naitwa Idi Mizumo, katibu hamasa wa Chama cha Mapinduzi Umoja wa Vijana mkoa wa Pwani. Sio mara ya kwanza mimi kufika kwenye kambi hii, nimekuja mara kadhaa kuja kuwaona na misafara mbalimbali. Kwa history pia Sheikh Sharif Firdausi na yeye alishawahi kuwakilisha chombo chake hiki cha Firdaus TV wakati wa ziara alipofanya Sheikh wa mkoa wa Pwani. Ndugu zetu wana Rufiji, poleni sana kwa maafa ambayo yamewakuta, lakini Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake naona kila siku inavyozidi kwenda hali inazidi kutengemaa. Kwa hali hii tunapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyowekeza nguvu katika kuwajali watu wa Rufiji, lakini zaidi nimshukuru pia Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Rufiji kaka yangu Mohamed Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI, namna alivyokuwa akihaha, tunaona sisi katika media, katika vyombo vya habari, namna alivyokuwa akihangaika na wanarufiji wenzake. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini Mheshimiwa DC kadhalika tunaona wakati wote alikuwa akifanya hivyo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na vyombo vya ulinzi na usalama vimeendelea kuhakikisha watu waliopo katika makambi wanakuwa salama katika hali na namna yoyote ile. Tunapenda sana kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwenye msafara huu tumeambatana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mwandege, kata ambayo inatoka taasisi hii ya Firdaus Dua Center. Hii ni sehemu ambayo Sheikh Sharifu anafanya madua kuombea watu madua na kadhalika, lakini leo amesema niende nikawaombee ndugu zangu wa Rufiji, Mwenyezi Mungu azifanye nyoyo zao kuwa laini na zenye amani, lakini pia niwapelekee sadaka ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa ameniwezesha. Kwa hiyo tumshukuru na yeye kwa kupata wasaa wa kuja kuonana na sisi wana Rufiji wenzie. Ndugu zangu wana Rufiji, tumeona na tunaendelea kuona watu mbalimbali wakitugusa. Hii hali tushukuru sana kwa Mwenyezi Mungu. Lakini niwaambie, hii pia inachangiwa na mahusiano mazuri kati ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili Mohamed Mchengerwa na watu wengine nje ya Rufiji. Tumeona watu wa nje ya Rufiji wengi wakikimbia Rufiji, wamewakimbilia kama ndugu zao, lakini pia wamemkimbilia na ndugu yake ambaye ndiye mwenye dhamana ya watu wa jimbo hili la Rufiji. Mwenyezi Mungu aendelee kuwatunza na Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa moyo wa uvumilivu, kwa sababu sisi binadamu Mwenyezi Mungu ametuwekea namna ya mitihani mbalimbali. Kwa wale wenye imani ya Kiislamu, Mungu anasema ndani ya Qur'ani, wala nabilwannakum bishai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarati wabashshiris sabirin. Mwenyezi Mungu amesema tutawaonjeni, tutajaribuni katika kuwapunguzia mali zenu, watoto wenu, hofu na njaa, lakini mwisho akasema wabashiri sabirin, wapeni bishara wale wenye kusubiri. Maana yake unapopatwa na tatizo ukawa na subira, ukavumilia, ukaambia Mwenyezi Mungu nionolee mtihani, Mwenyezi Mungu amewaandalia jambo zuri watu wenye kusubiri. Na mimi niseme watu wa Rufiji, namna ya majanga haya yalivyowakuta, namna matatizo haya yalivyowakuta, mmefanya subira kubwa sana kiasi kwamba mpaka sasa hivi tukiangalia sura zenu, nuru ile inaanza kurudi sasa. Hali ya kibinadamu ya kusema kwamba mtihani ni sehemu ya binadamu, mmekubaliana nalo na hali zenu zinarudi kwa salama. Mwenyezi Mungu abariki sana. Sasa nimalizie kwa kusema tumekuja na msafara huu wa Firdaus Dua Center na viongozi wetu hawa wakiongozwa na Sheikh Sharifu Huyu Sheikh Sharifu Mwenyezi Mungu amempa karama ya kuwaombea binadamu wenzake, na anapoombea dua huwa dua zinakubaliwa. Hivyo kila mtu atakachoombewa basi Mwenyezi Mungu aende akakifanye chenye kufanikiwa kwenye mashamba yetu na kadhalika. Lakini mimi sitakuwa mtambulishaji wa kumtambulisha. Naomba nimtambulishe mwenyekiti wa kata ambaye yeye na yeye atapeleka kijiti hiko mahala ili Sheikh Firdausi aweze kuzungumza na ndugu zake wana Rufiji, aweze kuzungumza na ndugu zake nyinyi ambao mpo kwenye kambi hii ya Chumbi. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awalinde. Umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani chini ya mwenyekiti wake Comrade Samaa Seif Saidi alikuja hapa na ameniagiza katika safari ya leo, akasema nije tena mimi niwaambieni neno la kwamba yeye yuko pamoja na nyinyi, Chama cha Mapinduzi kipo pamoja na nyinyi. Asanteni sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata Mlandege, karibu na wewe uweze kusalimia na uweze kuweka neno na uweze kumkaribisha Shehe.
Yote kama ilivyotangulia kusema katibu wa hamasa chipukizi ngazi ya mkoa, jambo lolote linatokea ni mipango ya Mungu. Chotakiwa sisi kuwa na subira. Subira ni jambo la msingi katika haya majanga. Na nyinyi kama alivyosema katibu, umekuwa na subira katika kipindi hiki kigumu, basi subira yenu Mwenyezi Mungu atawalipa. Viongozi mbalimbali wameshakuja kuja kwa fariji, na sisi watu wa Mkuranga, mbunge wetu alishakuja na mkurugenzi mkuu wa wilaya kuja kwa fariji. Na sisi pale kwenye wilaya ya Mkuranga kuna taasisi zetu. Taasisi yetu moja ya Firdaus Dua Center, na hii imeona kwamba asikae bure, haje leo kuja kwa fariji ndugu zake, wazazi wake, watu wa Rufiji. Nasi kama Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata tumeambatana naye kuja kwa fariji ndugu zetu wa Rufiji. Tunajua majanga yanapotokea kuna mali nyingi zimepotea, lakini kinachotakiwa kuwa na subira. Vitu vyote mtoaji ni Mungu na mpotoshaji ni nani? Ni yeye Mungu. Kitakiwa tuwe na subira. Katibu wa hamasa alishasema, mbunge wenu Mohamed Mchengerwa toka tu majanga haya akavunja shughuli zake, ziara zake zote, akaja kusimama na nyinyi watu wa Rufiji. Ule ni uzalendo wa dhati kabisa alionyesha. Bali kadhalika mkuu wa wilaya na mkurugenzi walisimama dhati kabisa kwa kuokoa maisha ya watu wa Rufiji. Lakini watu wa Rufiji mweke historia moja. Mkuu wetu wa mkoa alikuwa anyoi upara, lakini kutokana na majanga yale sasa hivi mkuu wa mkoa ana upara, hata muda kunyoa nywele alikosa, ikabidi azinyoe. Sasa aonekane muda wote yupo kazini. Kwa kweli ule upara kwake ni historia kwa watu wa Rufiji. Basi sitakuwa sisema mengi sababu tupo wengi.